You are in the church and how much you give. As long as you have not first given yourself to the Lord, then the Bible says that the Lord hates the sacrifice of sinners. And especially if they give it with the wrong motives.
Praise God. Nilifurahi sana asubuhi nilipojua kuna kongamano ya watumishi wa Mungu. Nitasema Mungu awabariki na muendelee hivyo hivyo. Hii ushirika isiwahi kufa. Bwana asifiwe. Neno ninao nena saa hii ikuwe na uhai ya kwamba hii ushirika isiwahi kufa. Simamieni hii ushirika hata kama inamaanisha uangikwe kwa ukuta, kwa sababu ya hii ushirika isurvive, angikwa. Praise God. Paulo alisema mimi sijali hata nikiangikwa kwa ukuta kwa sababu ya watu kuokoka, kwa sababu ya Wayahudi, kwa sababu ya Gentiles. Praise God. Kwa hivyo hiyo shirika simamieni hivyo hivyo. Shetani amekasirika. Amekasirika. This unity, he cannot be happy. Mjue hivyo. So lazima atareturn his salvos. Praise God. Lakini chukueni ngao ya imani. Ndugu yangu, uko wapi ule ulikuwa unahubiri? Chukua ngao ya imani. Bwana asifiwe. Chukueni ngao ya imani. Tukija tukana bounce tukirudi. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. And you are going far. Bwana asifiwe. Your churches are going far. As long as this unity continues, this will be like a shield to shield your ministries, to shield your churches, to shield your work in the ministry of the gospel of Jesus Christ here on earth, to give you the impetus to fulfill your ministry. Praise God. Bwana asifiwe. I've yearned to see this. I've yearned to, not only in Shanzu, I've yearned to see it in Mombasa, not in Mombasa. I've yearned to see it in Coast, not Coast. I yearned to see it in Kenya. Praise God. Where all the bishops come together in one hall to plan battle attack against the devil. Because when that unity is seen, the members are encouraged. Wanatiwa nini? Nguvu. Bwana asifiwe. Na chuki inaisha, upendo unatawala. Itakuwa ngumu kupata memba wa kanisa fulani wanaongea kuhusu wewe. Itakuwa ngumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ule muungano wenu. Badala ya kupeleka chuki, unapeleka. And where there is love, there is God. Praise God. Because God is love. We are children of love. We are offspring of love. Love offsprings. And that is what we should exude as men of God. Praise God. Praise God. Trace the temperature of a congregation to the kind of a leader. Trace the temperature of the congregation in Kerepot or Shanzu to the kind of leaders. If the leaders are united, then even the members will be united. Akipata mwenzake anashambuliwa, hata kama si wa kanisa yake, anasimama kidete. Kwa nini unafanya huyu hivyo? It's of the family of faith. It's the body of Jesus Christ. And God is happy. Praise God. God is happy, but the devil is annoyed. Mwambie akameze nini? Na akimeza itashuka tumboni, itakwama hapa. Sifiwe. Itakwama wapi? Hapa. Why? A lie has got a short life. Truth lives on forever. Praise God. Msishinde mkihangaishwa na tuvitu vingine tunachipuka chipuka, tunatatanisha injili. Aha. It should not distract your attention to what you have been called for. Bwana asifiwe. I survive. Ni kidogo tu ime. Ukisoma Acts 5 inasema nini? And he said to them, men of Israel, take heed to yourself what you intend to do regarding these men. For some time ago, Theudas rose up claiming to be somebody. A number of men, about 400, joined him. He was slain, and all who obeyed him were scattered and came to nothing. Praise God. After this, Judas of Galilee rose up in the days of the census and drew away many people after him. He also perished, and all who obeyed him were dispersed. Mtu yoyote ambaye aendanishi na ile imani mko nayo and the doctrine ambaye ana rebel, mwachie Mungu. Utaona. They come and go. You've been in Mombasa. They come and anakuja, unasikia sifa sifa, unajua, unasema huyu sasa atachukua Mombasa. Tutaenda wapi? Makanisa itabaki tupu. Kidogo kidogo unaona umati umati. All of a sudden inaanza kuyeyuka tu vile ilianza. Kwa nini? Kwa sababu if God is not for you, you cannot survive. If God is against you, hakuna kitu kibaya kama Mungu kuwa kinyume yako. Kwa sababu you will suffer a tremendous loss. Bwana asifiwe. Utafika mahali hiwe hata jina lako halikumbukwi. Wacha wewe kuwa hauko, hata jina Mungu aliifuta katika akili za watu. Kwa sababu Biblia inasema God is sin and the sinner. Praise God. Wewe unainuka kinyume. Biblia inasema Mungu anasikia sema, nitachukua upinde wangu na mishale yangu na nitanyorosha, na yake haikosi, it is on target. Praise God. Kwa hivyo tusitatanishwe, hapana. Nilikuwa naambia ndugu mwingine hapa, anzeni kujenga makanisa. Panueni makanisa sana. Kwa sababu when the imposters get finished, those people have to go somewhere. They will come to the churches where true doctrine is being taught. Kwa hivyo panueni zaidi ya the members who have, kwa sababu una imani wakija wataanza watakaa wapi? Pale. Kwanza Bwana asifiwe. Kwa sababu kisicho cha Mungu hakiwezi kusurvive. A lie has got a short life, but the truth lives on forever. Bwana asifiwe. Praise God. The other thing I would tell you, I don't want to preach a lot because tulikuwa na message nzuri sana. Bwana asifiwe. I was praying here, I was telling God to give me the grace to raise my faith, that anytime I'm able to receive from God what I desire, like that woman. That's what I was praying here. And I'm not telling you yet for the sake of it, I'm testifying. Bwana asifiwe. Mungu anisaidie ni kila saa niwe nimeinua imani yangu. Ndio chochote ninaitisha. Ni wangapi walikuwa wanaguza Yesu? Si ni wengi. Lakini mtu mmoja alikuwa amefikia ile threshold ya kutap. That is the woman with the flow of blood. Praise God. Yeah. And it never even involved God. It never involved Jesus. He was not aware. And he was not pretending. When he said, who touched me? No, he was not aware. God cannot God cannot hypocritize. Mungu hawezi kuwa Yesu alikuwa anajifanya. Ni ukweli alikuwa hajui. Bwana asifiwe. Na kama alikuwa hajui, kwa nini mwanamke alipona? Alikuwa hajui kweli. Kwa sababu angekuwa anajua angesema yeye ndiye alituma uponyaji. Aliachilia uponyaji. Hakuwa anajua. Kwa nini? Kwa sababu God has metered everything. He has programmed it. That imani yako ikifika hapa, automatically it flows to you. Biblia inasema, sow for yourself righteousness, Hosea 10:12. Reap in mercy. Break up the fallow ground, for it is time to seek the Lord, till he comes and rains righteousness on you. Bwana asifiwe. Sow righteousness.
Reap in mercy. Eh? Panda utaua. Cultivate your own salvation. Panda utaua. Vuna kwa neema. Bwana asifiwe. Vuna kwa neema za Mungu. Kile unafaa kufanya kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa Mungu, kile kitu kikubwa Mungu anatarajia ufanye, ndio wakati wowote ukimuomba anasikia, ni kupanda utaua. Uphold righteousness in your lives. Uphold righteousness. Salvation is free, but blessings, you have to be up. Bwana asifiwe. You have to be party with God for him to bless you. You have to cooperate with God. You have to play your part. He says, I will bless the fruits of your labor. Which labor is this? Labor that comes by sowing righteousness in your life. Praise God. The moment you live in this style, all the obstruction, all entrances, all challenges in your life, they come under your feet in total defeat. Praise God. Praise God. Busy yourself in making sure that today you are more righteous than yesterday. Bwana asifiwe. This month, you are more righteous than last month. This year, you are more righteous than last year. Praise God. The more you raise your level of righteousness, the more God releases what you need for this life and the godliness. Saa ingine tunajishughulisha na ile vitu ambavyo hazitusaidii. Haitusaidii. Eh? Unaomba sana. Wewe unakuja unakesha hapa. Next time unakesha. At long as when you turn to God, He looks at your heart. He doesn't look to how much you've been praying, how much you have keshed, how much you have been giving. No, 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 no. The gauge, it is your relationship with Him. Your heart relationship with Him, your level of righteousness, how much you are committed to godliness. That is the gauge God uses to determine how much He releases to your possession. How much of the additions comes your way. Kwani mnafikiria wale wamejenga na ministries kubwa zilianguka kutoka mbinguni? Follow their history. You will realize these people are men who plans righteousness. These people lived in self-denial. These people lived sacrificial lives. Bwana asifiwe. Roses will not rain from heaven. If you want more roses, if you want more roses, plant more roses. And when the rain comes, which is the grace of God, you will get more roses of righteousness. Praise God. Praise God. Mimi wakati nafunga, sana sana najifungianga mimi, sio nyinyi. I can't give what I don't have. Bwana asifiwe. And I know when I am right with God, what I ask for you and for this ministry, it will come. Bwana asifiwe. And if you are not right enough for it to come through you, God will raise another person who will contain what God has for the ministry. I busy myself. Nikipiga darubini, ni wapi naweza kuwa niko kando ya mapenzi ya Mungu? Wakati mambo yameharibika, silaumu mtu, najilaumu mimi. Natafuta ni kadhambi gani kamenikalia ambako kanafanya Mungu haoni kuwa mwenye haki akinifanyia kile nataka. Ninadili na hako kadhambi, nikimalizana nako sihitaji kuomba. Before I finish praying, the thing comes. Bwana asifiwe. Sitaki kuhubiri sana. Mkitaka tukuje kuongea, mtakuja kuniambia, lakini muongozwe na Roho. Kukaa chini kwa sababu ati nilisema mimi si Mungu. Inaweza kuwa ni mawazo yangu hiyo. Hapana. Kama mtakuwa mmeongeza na Roho, when I come I will give you what is of God. Kama na nyinyi wenyewe I I will give you what is of me, and it will do more worse than good in your lives. Praise God. Learn to go by the will of God. Learn to hear the Spirit. Learn to move under the instruction of the Holy Spirit. To take initiative that which you have been instructed by the Holy Spirit. Praise God. Not your mind, not your strategies. Let the Holy Spirit strategize for you, for your life, for your ministry. And whatever you touch will turn out right. Praise God. God bless you.